Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hey. Ehe, hii ni skendo moja hatari sana hii. Hii ni skendo ya Diamond Platnumz kuvaa kitu fake. Sasa hivi tunafahamu kila kukicha watu wanazidi kuja na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwepo maalum kwa kazi fulani. Kama sasa hivi kuna peji ambazo zipo tofauti tofauti ambazo zinajishughulisha na vitu mbalimbali. Kuna peji ambazo zipo kwa ajili ya kukagua bidhaa zote kutoka LV. Kwa kama umevaa kichochote ambacho kina logo ya LV alafu ni fake, kuna peji ambazo zinafanya hiyo kazi za kukumbua, hasa kama wewe ukiwa ni star. Ukivaa labda vitu kuna labda ukivaa vitu ambavyo vina logo ya Gucci alafu ni Gucci fake, kuna peji ambazo zipo maalum kwa ajili ya kukumbua. Kwa hiyo maana yake kuna peji za labda let's say kuna peji za LV alafu kuna peji ambazo zipo kwa ajili ya kuwaumbua watu ambao wanavaa vitu fake vya LV. Kuna peji za Gucci na kuna peji ambazo zipo pia maalum kwa ajili ya kuwaumbua mastaa wanaovaa vitu fake vya Gucci. Diamond Platnumz bwana kaweza hapa kuvaa saa moja kali sana kupitia picha hizi ambazo aliziposti ilikuwa mwaka jana, na katika kuvaa hii saa bwana kuna peji ambayo inajishughulisha na mambo ya kuwaumbua mastaa ambao wanavaa masaa feki. Hii peji inaitwa Fake Watch Buster. Fake Watch Buster manake ni peji maalum kwa ajili ya kuwaumbua mastaa wanaovaa feki saa feki. Sasa wamemkamata mwamba, wamemkamata Diamond Platnumz akiwa amevaa saa moja hivi ambayo inaitwa Patek Philippe Nautilus. Patek Philippe Nautilus ndo saa ambayo mwamba hapo anaonekana yuko nayo. So sidhani kama nimekosea kuitamka basi mimi utanikosoa hapo, lakini kwa kusomeka nasomeka ni Patek Philippe Nautilus ni 5711. Unaona bwana, ndo saa iko hivyo. Sasa hii page bwana imeweza kuposti picha ya Diamond Platnumz, alafu nakuja na kumtaja hapa Diamond Platnumz, wakasema in our opinion that is a fake Patek Philippe Nautilus. Naona bwana, akasema kwa sababu hii saa ya Diamond Platnumz ni fake kwa sababu ina wrong shape of the case, manake muonekano wa hapa mbele ya kioo. Case ni muonekano wa hapa mbele ya kioo ya Diamond Platnumz ni fake. Ukiangalia pia hapo kwenye hizo picha zao kuna ya Diamond Platnumz ambayo ni fake, alafu na kuna ile real. So anasema ina wrong shape of the case, maana yake muonekano wa hapo mbele wa kioo kwenye mzunguko wa kioo manake ni fake, lakini pia ina wrong bezel shape and size, manake pia kwenye mzunguko pia hapo wa kuelekea kwenye kioo kabisa ni fake, lakini pia ina kile kijitu cha kurekebishia kile kurekebishia muda kinaitwa ki crown na chenyewe ni fake lakini pia wanakwambia kioo chake pia kimeenda chini sana, kimeenda chini kimezama kwa ndani zaidi kitu ambacho kinafanya ionekane yes, hii saa ni fake. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, nasema ina wrong shape of the dial, manake muonekano wa mle ndani mle muonekano wake ni tofauti. Ukiangalia hii hapa real na hii fake utagundua kabisa muonekano wao pia muonekano ni tofauti. Lakini pia wrong shape and size of the date window, haka kasehemu ka kuonyesha tarehe ukiangalia huku kwenye real na ukiangalia huku kwenye fake ni vitu vile tofauti. Lakini pia kuna wrong shape of the bracelets, maanake mikanda zile zile mikanda zile.
Ukiangalia hapo na huu wa Diamond Platnumz ni utagundua ni fake. Kwa hiyo maana yake wanasema sasa huyu mwamba kavaa kitu fake. Wrong shape of the case, wrong bezel shape and size, wrong shape of the dial, inner frame is too deep. Unaona bwana, lakini pia wanasema kwamba ina wrong shape and size of the date window, wrong shape and size of the crown, wrong shape of the bracelets and etc. Kwa maana yake hivyo vitu vinasababisha hii saa iwe fake. Comment za waja ni nyingi. Yakaja akasema kwamba kwani akivaa saa feki haionyeshi majira ya kweli au mshale hautembei? Mbona watu wanapenda kuingilia vitu visivyowahusu? Mwingine pia akaja akasema kwamba da bongo bwana, wasanii wana fake sana life, lakini hata huyo aloposti hivyo hela hana, anazijua tu saa fake. Yakaja akasema tufanye sio fake, hongera yake Chibubu. Anasema hata gari ni sawa, kaliokota. Umeona wapi tajiri kanunua gari skani, lipo kushoto. Yakaja pia akasema kwamba kwani yeye ndo kaitengeneza? Anasema let people use their money. Come on. Mwingine pia akaja akasema kaka, achana na tajiri mmiliki wa Rolls Royce ya East Africa, hawezi kuvaa kitu kidogo kama hicho fake. Lakini pia wanasema hii saa bei yake, wacha twende kwa hawa jamaa tuone hii saa bei yake wanasema ni shingapi saa. Watakuwa wametaja hapa bei, wacha tuone hapa. Hii saa wanasema bei yake ni dola 190,000. Dola 190,000. So dola 190,000 ukibadilisha 190,000, 190,000 ukibadilisha kwa hela za Kitanzania inakuwa ni milioni 400. Da, milioni 437. Milioni 437. Milioni 437. Jamani, milioni 437. Hatari.